Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, tuko hapa parokia teule ya Misasi ambayo inapatikana katika parokia ya Buhingo, na tumefika hapa kuangalia maandalizi ya uzinduzi wa parokia hii utakaofanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Nyuma yangu ndio kanisa ambalo wanatumia kwa sasa la parokia ya Misasi. Tutaona historia yake kutoka kwa watu ambao wameshiriki kwa karibu zaidi katika ujenzi wa parokia hii. Na haya unayoona ndio mandhari, na pembeni yangu mkono wangu wa kulia basi unaweza ukaiona vizuri nyumba ya mapadri ambayo inaendelea kukamilishwa, ambayo kwa kweli imechukua miaka mingi, lakini pia kwa sababu zamani pia ujengaji ulikuwa ni ule wa kutafuta pesa kutoka kwa waumini na kadhalika, kwa hiyo ilikuwa ni mchakato kidogo, lakini inaendelea vizuri. Hivyo tumefika kuona, na eneo hili mnaoliona ndio eneo ambalo tunategemea kwamba misa ya uzinduzi itafanyikia hapa. Na ukiangalia mbele yangu, ukiangalia vizuri utaona kuna majengo ambayo ni kama madarasa hivi. Alijenga Padri George Nzungu kwa lengo la kuanzisha shule ya chekechea hapa. Kwa hiyo tutapata pia historia yake kwa ufupi. Kwa hiyo niwakaribishe sana tuweze kufuatilia historia ya parokia teule ya Misasi na kujua tangu ilipoanza mpaka ilipofika sasa wanapojiandaa na uzinduzi. Ni historia nzuri kabisa ambayo inatuonyesha tangu nyakati za uinjilishaji, mahangaiko aliyopitia mpaka kufikia hatua ya kuwa sasa parokia kamili hapo tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Kumbe karibuni sasa tuweze kuandamana pamoja kufuatilia historia ya parokia hii.
Tulang'anije mami kali yise. Aha. Mwabeja kunguno.
Twizaga tulilola historia yise ya ikanisa.
Tulilola ng'hulu jakandije kanisa kise.
Kwandija kikanisa lise.
Alesalilaga AIC, anasali AIC bibi, anasema tumeona watu wametuvamia bila taarifa hapa, tukaona tuje tuwaone.
Yajinamula.
Tumemweleza kwamba tunatafuta historia ya parokia ya Misasi. Tuko hapa eneo linaitwa Mwabuga, niko pamoja na mzee Anthony Masele pamoja na katekista Longino. Tumefika hapa kwa ajili ya kufuatilia historia ya parokia ya Misasi ambayo itazinduliwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Lakini tumefika hapa kuweza kupata historia ya tuseme tangu ilipokuwa Kigango mpaka sasa tunaenda kuizindua kama parokia. Labda nikukaribishe mzee Anthony Masele uweze kutueleza labda hapa tulipo, kama nimeshasema ni wapi, labda na wewe ueleze vizuri, alafu tueleze na historia ya uinjilishaji katika maeneo haya tuliyosimama sasa.
Hapa ilikuwa ni ndugu Elias Rwanji ambaye ni katikista, alifika hapa kutoka Buhingo akiwa na familia yake, mke wake pamoja na familia yake. Wakaja wakakaa hapa, wakaanza kufundisha sasa dini. Kigango kikawa kinaitwa ni Misasi, lakini walijenga pale sehemu ile, walijenga kajumba kadogo ka miti ambako walikuwa wanasali pamoja na darasa lilikuwepo, darasa walikuwa wanajifunza na elimu.
Na
Basi baada ya kukaa hapa muda, mwishowe huyu Mwanangwa akasema kwamba tunahama hapa, tunakwenda kuwapa eneo huko kusudi muweze kujenga kigango. Ndio tukahamisha hapa kanisa, lakini waamini ambao walikuwa wanakuja hapa ni kutoka Nyarugembe, Misasi, Inonerwa, Manawa, Mwasagela, na wapi kweli na Ikungu huku walikuwa wanafika hapa kusali.
Na wakati huo wewe ulikuwa na umri gani?
Mimi wakati ule nilikuwa ni mdogo, nilikuwa nachunga ndama kwetu.
Kwa hiyo tuseme kama umri wa miaka
kama 7 hivi au 8.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatoka kabisa mnapokaa mnakuja kusalia eneo hili?
Hapana, sisi tulikuwa hapa tu karibu na yeye.
Kwa hiyo kuna miji maeneo haya. Aha.
Kwetu ilikuwa hapo.
Ilikuwa kwetu pale.
Aha.
Sasa tulikuwa kama ilikuwa kama familia moja. Wakati mwingine mapadri walikuwa wanakuja kutamba misa kwetu hapo wakati wanaanza kuandaa kigango kule. Walikuwa wanakuja wanatamba misa kwetu pale.
Na kwa kawaida, kwa mfano kama mlipokuwa mnasalia hapa Jumapili, mliweza kuwa labda kama waumini wangapi hivi?
Nyakati hizo?
Kwa nyakati zile tunaweza kuwa 30. Lakini watoto wa shule wa jioni walikuwa ni wengi, walikuwa wanakuja kujifunza hapa.
Alikuwa anatoka shule gani?
Walikuwa wanakuja tu wa kijijini, vijiji nilivyovitaja, Nyarugembe, Misasi. Maana Misasi ilikuwa haipo shule wa kipindi kile.
Na hapo tunazungumzia ni kwa kama miaka ipi?
Iseni.
Miaka
Miaka 1952.
1952 tayari kulikuwa kuna kanisa eneo hili la Mwabuga, na tayari alikuwepo katekista anaitwa Elias Lwanji,
Ndio. Lwanji ambaye alitoka Buhingo.
akitokea Buhingo anakuja kufundisha hapa pamoja na kuleta ibada.
Ndio.
Kwa hiyo na shule kulikuwa kuna shule hapa ya miti umeniambia kwa ajili ya watoto kupata mafundisho vile vile.
Ndio.
Yalikuwa ni mafundisho ya dini au yalikuwa ni mafundisho hata elimu ya kawaida?
Ndio. Pamoja na mafundisho ya dini na elimu kabisa, walikuwa wanafanya hesabu, wakishinda wanakwenda Buhingo.
Wanasoma.
Walikuwa wanakwenda Buhingo.
Okay.
Baada ya hapa sasa ndio akaondoka akaenda, tukapewa eneo huko.
Tukapewa eneo jingine.
Tukapewa eneo jingine. Labda tuende sasa kwenye eneo hilo sasa ambalo
Basi ndugu mtazamaji, kama alivyotueleza ndugu yetu Anthony Masele kwamba mwaka 1952 tayari hapa kwa kuna kanisa na ndipo alipoanzia kabisa kigango kinaitwa Misasi, na baadaye wakahama wakapewa eneo jingine.
na mbili kigango cha Misasi. Ndio. Ndio.
Sasa labda tuende kwenye eneo jingine tuweze kuona huko na penyewe palikuwaje. Kwa hiyo ndio kama unavyoona kwamba imani, ndugu zangu, ilianzia eneo hili kabisa kwa upande wa hapa ilipo ambako leo hii tunaita parokia ya Misasi.
Ilianzia eneo hili kabisa. Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira yalivyokuwepo. Sasa hivi tayari ni viwanja vya watu na wanasema tayari walishauza, sio tena eneo la kanisa. Kwa hiyo ni miaka mingi imeshapita.
Ndio.
Labda tuende sasa eneo jingine tukalione. Kwa hiyo hapa ni Mwabuga, ndipo kilipoanza kigango cha Misasi chini ya uongozi wa katekista Elias Lwanji.
Elias Lwanji.
Na kwa kweli mzee Masele hapa nimejaribu kumuuliza kwamba nini hasa maana ya jina Misasi. Labda anaweza akaeleza vizuri kidogo.
Kulikuwa na miti mingi ya matunda ya wanaita kwa Kisukuma busasi. Tutunda twekundu twekundu hivi. Ndio. Tulikuwa twingi sana sehemu ya Misasi ya kwenye mbuga mbuga huko. Walikuwa wanatula ni tutamu.
Sasa hivi nyakati hizi hayo matunda yapo?
Hayapo, yalikwisha, walikata watu. Sasa nyumba yake ilikuwa hapa. Alijenga nyumba yake hapa na miti ilikuwa na huu mchongoma aliupanda yeye, huyu mchongoma alipanda yeye.
Aha. Na yeye alipofariki katekista Elias Lwanji mlimzika wapi?
Tulimzika kwenye mahindi haya hapa.
Kwa hiyo kaburi lake liko hapa kwenye mahindi.
Kaburi lake liko hapa, tukilitafuta labda kwa kuwa watu wanalimalima ovyo, basi hatuwezi tukaliona labda.
Aha.
Tulimzika hapa hapa.
Basi tukaja eneo la pili na umetuambia pale alikuwa ni nyumbani kwake, na hapo alipotuleta kulikuwa ni nini hasa, labda ujaribu kutueleza.
Hapa sasa alipofika hapa alijenga kigango hapa sasa. Tuseme ni ile kanisa. Alijenga hapa kanisa.
Ile eneo tunaoliona ile.
Eneo hili kweli linalo limwa viazi.
Sasa hivi wanalima viazi ndio.
Ni eneo ambalo lilikuwa limejengwa kwa kanisa hapa. Kalikuwa kazuri tu.
Kamiti au ka
Kama tofali walifyatua, maana kulikuwa na muamini mmoja mzee alitoka vitani, alikuwa anaitwa Gelegoli.
Gregory.
Gelegoli Kululinda wa Manawa huko. Sasa yule mzee alipokuja alikuja na bidii kweli, akasema kwamba tulikuwa tunasalia, walikuwa wanasalia kwenye miti ile. Unaiona ile miti?
Ndio.
Walikuwa tunasali sali baada ya kutojenga kanisa hapa, walikuwa wanasalia kwenye miti ile. Baadaye ndio wakajenga hapa kanisa sasa. Kajenga kabisa kanisa hapa, tukawa tunasalia hapa. Mwaka 53 kwenda 54 na 55 naona walisali tu hapa.
Na wewe wakati huo bado ni kijana mdogo, na wewe unaona
Na mimi nilianza kusali sasa kwenye miaka hiyo. Nilikuwa nasali hapa, nilikuwa nakuja kwenye misa.
na mapadri walikuwa wanatoka Buhingo wanakuja mpaka
Padri alikuwa anatoka Buhingo. Padri wa kwanza aliye mleta huyu nani Lwanji alikuwa ni Padri Nyasi Makungu.
hapa. Padri Nyasi Makungu, mpenzi mtazamaji, huyu Padri Nyasi Makungu ni miongoni mwa mapadri wa kwanza kabisa wa Zalendo kutumikia parokia ya Buhingo, na ndiye ambaye alihangaika sana na kujenga kanisa la Buhingo kuliezeka.
Ndio. Ndio. Lile kanisa hapana hakuwezeka.
Lakini baadaye ikamshinda, wakaja kumalizia mapadri wa misionari wa Afrika. Nadhani ndio ilikuwa mwaka 69 hivi kama sijasahau, ndio aliezeka.
Kwenye 60 hapo maana yeye aliondoka mwaka 60 akiwa amemaliza kulijenga lile kanisa, mzunguko lile kanisa.
Amelijenga kwa mawe, kwa msingi wa mawe. Lakini kitu alichokuwa anatumia, walikuwa na mhariri wa gazeti la Lumuli la Kisuma, lilikuwa linanunuliwa sana. Sasa zile hela alikuwa anaziwekeza kuzifanya kazi pale.
Mpenzi mtazamaji, tumezungumzia parokia ya Buhingo kwa sababu parokia hii itakayozinduliwa tarehe 8 mwezi wa 8 ya Misasi inatoka kwenye parokia ya Buhingo. Na parokia ya Buhingo ndio parokia kubwa kuliko zote kwa jimbo letu kuu la Mwanza. Kabla haijagawanywa gawanywa kama inavyogawanywa sasa, ilikuwa na jumla ya vigango 46, na mwaka 2023 tumeadhimisha miaka 100 ya parokia ya Buhingo. Nimeamua kuigusia Buhingo kwa sababu mimi mwenyewe nimehudumu kama paroko msaidizi parokia ya Buhingo na kama paroko pia wa parokia ya Buhingo kwa muda wa kama miaka 3 hivi. Kwa hiyo parokia ya Buhingo sasa ndani yake na parokia teule tatu, ambayo kuna parokia ya teule ya Misasi ambayo ndio itazinduliwa sasa tarehe 8 mwezi wa 8 na kuwa parokia kamili.
Alafu na Wamashimba
Alafu kuna parokia ya Ibinza, parokia teule ya Ibinza, alafu kuna parokia teule ya Kasololo. Hizi ndio parokia teule zinazounda parokia ya Buhingo mpaka sasa, lakini kesho kutwa Ijumaa basi tutaona kwamba inazaliwa parokia mpya ya Misasi ambayo ndiko sasa tunaangalia historia yake tangu ilivyoanza.
Kasololo.
Kumbe eneo hili niliopo linaitwa Mwabuga, na hii ni sehemu ya pili ya kanisa kujengwa baada ya kuwa limehamishwa kutoka sehemu ambayo tumeona ile ya kwanza. Na anasema alikuwepo padri wa kwanza kuhudumu aliyemtuma katekista Elias Rwanji kuhudumu maeneo ya Mwabuga alikuwa ni Padri Inyasi Makungu. Asante sana kwa kuliona hili eneo. Sasa tuende tena baadaye mzee Anthony Masere. Kwa hiyo baadaye mkahamisha kwenda sehemu nyingine.
Sasa kwa
Labda niulize kidogo kabla tujasonga mbele.
Ndio.
Nini sababu ya kuwa mnahamahama hivi kutoka pengine hapa mkaenda sehemu nyingine ambayo tutaona, au sababu ilikuwa ni zipi hasa? Kulikuwa kuna sababu labda?
Sababu sasa waumini wengi walikuwa wanatoka Misasi kule, si kulikuwa na mji kule. Waumini wengi walikuwa wamependa kusali huku Misasi, kuja huku. Sasa zile tope na nini walikuwa wanasumbuka, wakaona kwamba kanisa tulihamishe, tulirudishe kule mjini.
Aha, kwa hiyo ilionekana kama ni nje ya tuseme mji ule wa Misasi, center ya Misasi huku palikuwa ni nje, alafu ufikaji wa huku ulikuwa ni mgumu, hasa wakati wa mvua, tope na nini.
Ilikuwa ngumu wakati wa mvua.
Wakaamua basi sasa baadaye wahamishie kule ambako leo hii kuna mji sasa wenyewe unaojulikana kama Misasi ambao ni center. Kumbe tutaenda vile vile kupaona. Tuko pia na katekista Longino Malimi pamoja na mzee wetu Anthony Masere ambaye yeye anaifahamu vizuri parokia hii teule ya Misasi.
Huku waumini waliovuta zaidi kigango kwamba kikae Misasi, walianzisha waumini kutoka hapa sehemu za Nduha ambapo tunaita kuna kigango pale Shiloleli.
Sawa.
Sasa wengi walikuwa ni wa kigango cha Shiloleli. Baadaye sasa kutokana na ubatizo ulipoongezeka Misasi, ndio wakapatikana waumini wengi kutoka Nkanzika ambako ni eneo la famu walikohamishwa, halafu na Misasi pamoja na Mwashirungu na Inonelwa. Sasa wakati wa mvua ilikuwa ni shida, mto unapojaa walikuwa wanavuka kwa shida. Sasa tukaona kwamba kwenye Wakristo wengi ambako wanatoka maeneo ya Misasi, Nkanzika na Inonelwa pamoja na nani huku
Mwashirungu.
Kanziga. Sasa tukaona tukirudishe kigango karibu na waumini ambako wako wengi.
Aha.
Nilikuwa hapo tu nilikuwa naongezea hapo.
Sawa, kwa hiyo na wewe hapa uliwahi kusali kigango hapa?
Mimi hapa ndio nimewahi hata kutumikia enzi za hao
Wameanza kutumikia hapa
Mapadri wazungu.
kwa sababu wengine walikuwa wanakuja hawajui Kiswahili.
Kiswahili.
Tulikuwa tunatumia zaidi misale mchanganyiko.
Kilatini.
Wanaingia sasa kwenye wakati wa konsekrasio, mageuzo, wanaingia na nini na Kilatini. Sasa kutumikia, kwa sababu nilikuwa nakisikia, nilikuwa nafanya hiyo shughuli.
Ah, safi. Safi sana. Asante sana. Basi mtazamaji na msikilizaji wetu, kama ambavyo tuliwajulisha kwamba tumeshatoka eneo linaitwa Mwabuga, tumeona maeneo mawili ambako kanisa la Misasi lilianzia, na sasa tuko eneo la tatu ambako ni Misasi pia Center. Labda sasa ni naye mzee John Bulolelo, Alafu ninaye pia Priska Ngodoki ameongezeka pamoja nasi. Kwa basi tuweze kupata maelezo machache kutoka kwa mzee Bulolelo aweze kutueleza hasa kanisa lilikuwa wapi, kigango kilikuwa wapi. Karibu sana.
Kifupi tu ni kwamba hili ndio lilikuwa eneo la kanisa letu. Tulikuwa tukisalia hapa kila siku ya Jumapili. Kanisa hili limekuwepo tangu miaka ya
Na tisa.
69 likadumu hadi mwaka wa 80. Baada ya waumini sasa kuchangia pesa, tukaamua kupata kiwanja kingine kule ambako sasa ndiko kuna kanisa letu tunaloendelea kusali nalo.
Na ile eneo mlilipataje? Lilikuwa ni eneo la mtu au ilikuwaje mkalipata ile eneo mkajenga hapa kigango?
Ili eneo tuliuziwa na mtu shilingi
Tuliuziwa na nani na ndugu huyu nani huyu Lois Nyanda aliyetuuzia. Ilikuwa ni nyumba yake hapa, akasema kwamba nyumba hii na wakabidhi tena, akatupa bei ndogo ya shilingi 300.
Aha, anasema eneo hili waliuziwa shilingi 300. Tunazungumzia miaka ya 69.
Na tisa.
Ehe.
Sasa ilikuwa na thamani sana ile hela, ilikuwa ni nzito ile miaka hiyo.
shilingi 300 sawa?
Na mzee Bulolelo amesema yeye baada ya kanisa kutoka hapa na kuhamia lilipo sasa, yeye alikuwa mwenyekiti,
Hapana, nilikuwa ni mjumbe wa baraza la walei
alikuwa ni mjumbe wa baraza la walei kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
tangu mwaka 1883 hadi mwaka 1986.
9. 1983 hadi 1986 kwa vipindi vya miaka mitatu.
Mwenyekiti wetu alikuwa ni mzee Bernardo Masanja.
Aha.
Na katibu akiwa Anthony Masere.
Na katibu akiwa Anthony Masere.
Katibu akiwa ni mzee Anthony Masere kule. Mama Priska Ngodoki, wewe uliwahi kusali kigango kikiwa hapa?
Niliwahi kusali nikiwa na umri wa miaka 8. Kipindi hicho wanakwaya wanaimba hapa, nilikuwa nakuja kuimba najifunza nyimbo nikiwa mdogo miaka 8 tu, nilikuwa darasa la pili.
Miaka. Aha. Kwa hiyo mlisalia hapa.
Ndio.
Tulikuwa tukisali hapa.
Tulisali hapa hapa.
Na jengo lilikuwa ni kubwa la kuchukua waumini wengi au lilikuwa ni la kiasi tu?
Kadogo, kalikuwa kadogo kakubeba watu hata tuseme labda 100 wanaweza wakatosha mle.
Aha.
Ndio.
Na mzee Bulolelo anasema mlango wa kuingilia sijui ulikuwa huko.
Ulikuwa huku. Ulikuwa huku.
Ulikuwa huku kusini.
Tena kumbe unafahamu.
Tulikuwa tunaingilia hapa tunatazama kwa upande ule.
Ulikuwa tunaingia huku
Basi ndugu mtazamaji, ni eneo la tatu ambako kanisa liliwahi kuwepo eneo hili, na baadaye sasa mliponunua kwa shilingi 300 na nyie baadaye mmesema mliliuza pia.
Tuliuza tukapata kiwanja kingine.
pale chekechea.
Na sababu gani ziliwafanya muondoke hapa mwende ambako sasa kanisa lipo? Ni nini hasa kilitokea maeneo haya mkasema sasa tuame tuende sehemu nyingine?
Palikuwa pafinyu.
Sababu kubwa kabisa ni waumini walipoanza kuongezeka, kwa sababu eneo sasa halikutosha. Baada ya watu kuwa waumini wakawa wengi wamebatizwa na eneo likawa ni dogo. Pia mazingira ya hapa ilikuwa ni karibu sana na barabara, kiasi kwamba hata kama mna shughuli ya nje na kanisa hamna sehemu ya kufanyia shughuli.
Barabara ilikuwa ni hii.
Hii barabara ndio barabara maarufu kabisa sasa.
Ndio ilikuwa barabara kuu.
Magari yanapita hapa yanaenda.
Anapita hapa mnafanya ibada, usumbufu.
Aha.
Sasa tukapata eneo kubwa, serikali ya kijiji sasa ndio wakatupatia kule.
Basi mtazamaji, tumeona eneo ambayo ilikuwa kigango. Tukitoka hapa sasa tunaenda ambako sasa kanisa lipo na ambako uzinduzi utafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Asanteni sana hawa ambao tumeongozana nao, wametupa maelezo haya machache. Wamesema walihama eneo hili kwa sababu kwanza ni barabarani, magari yanapopita wanakosa utulivu wakati wa ibada, lakini pia idadi ya waumini iliongezeka na kanisa likawa dogo, wakaona watafute eneo jingine. Basi ndugu zangu, sasa twendeni tukaone sasa ambako kanisa lipo tangu mwaka 1981.
81.
Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi watoto wa kimisionari, usafi wa Yesu, usafi wa Yesu, usafi wa Yesu. Tumeupata, tumeupata, tudumishe haki na amani, haki na amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi katekista Longino, Malimi, kama tulivyoona, tumetoka kuangalia sehemu ambako kulikuwa kuna kigango, sehemu ambayo inaitwa Misasi A. Sasa tuko eneo hili ambako ndio sasa kigango kilipo na kanisa lilipo. Labda unaweza ukatupa historia kidogo ya namna eneo hili lilivyopatikana, eneo kubwa kama hili, walipataje pataje hili eneo na shughuli zilipoanza eneo hili. Karibu sana.
Asante baba paroko. Hili eneo tulihangaika sana kulipata. Mhangaiko wake tuliweza kukutana na changamoto za udini kidogo, kwa sababu ile kamati iliyokuwa inagawa wakati ule viwanja maeneo, wakuu wake walikuwa ni wa dini ya Kiprotestanti. Lakini sasa kulikuwa na wajumbe wawili ndani ya kamati hiyo. Alikuwepo mjumbe mmoja anaitwa ni marehemu Kayamba, alikuwepo na katekista Paulo Suka. Hao waliweza kupigana sana kututetea ili eneo hili tuweze kulichukua. Hili eneo lilikuwa wazi, watu walikuwa wanalima wanaliacha, tena lilikuwa halina maana sana kwa wakulima, na watu walikuwa ni watu waliokuwa wanaishi mbali mbali sana. Sasa wakati wa kugawa tukaona kwamba hili eneo halina watu, halina mtu. Tukapeleka sasa maombi kwenye ofisi ya kijiji. Tulipopeleka maombi kwenye ofisi ya kijiji, tukaulizwa tunataka kujenga nini? Tunataka kujenga kanisa. Maombi yetu yakawa yanapigwa teke. Mwishowe sasa, baada ya kuwa tunashughulika na wengine wanazidi kuwashutumu mule ndani ya nani ya kamati yao, hao niliowataja Kayamba pamoja na marehemu Paulo Suka, wote ni marehemu. Sasa mwishowe padri akaunda wazo, Padri Blake Moren. Sasa mimi nataka kujenga kituo, kama hata kama mikutano ya kijiji mnafanya mtaweza kufanyia mule. Akasema nataka kujenga communal center. Ndio sasa mambo hayo yakaweza kuwafurahisha, hilo ombi letu likapendeza kwao.
Kwa hiyo mwanzoni mliposema mnataka kujenga kanisa hawakukubali
Tena walitupiga chenga vibaya mno.
mpaka aliposema kwamba walau sasa anataka kujenga community center, ndio wakafurahia kwamba watakuwa na sehemu ya kufanyia mikutano ya kijiji na kadhalika. Ndio.
Basi sasa wakaja kutupimia. Tulipimiwa hapa kati ya hekari 40. Zingine zilikuwa zinafika kabisa karibu na pale karibu na hilo kanisa la nani la Anglikana. Lakini sasa tulipopimiwa hapa, kuna kiongozi mmoja sio Mkatoliki, alikuwa ndio mwenyekiti wa ugawaji, alikuwa anaitwa Charles Kaboroja. Tukastukia tu ameishawapimia watu hapa, wameshaanza na ujenzi hapa nyuma ya nyumba ya mapadri hapa. Basi hatukufuatilia sana kuhusu mpango huo, kwa sababu tuliona tu kwamba huyo mwenye kamati yumo ndani kwenye kamati ya kijiji. Ndio tukalizika tu sasa na mpaka huo ambao uko nyuma ya nyumba ya mapadri. Basi tulipojenga sasa lile kanisa, kwanza nianze hatua ya kwanza. Tulipopewa huu uwanja, hiki kiwanja chote hiki, padri akaleta miti 400 ya mikalitusi pamoja na miti ya albizia. Tukaanza kuipanda. Ilikuwa ni masika.
Hapo ni kama mwaka gani?
Kati ya mwaka 80, kati ya mwaka 79 tukaipanda. Basi tulipoipanda ukaanza ujenzi wa kanisa. Akamwita mkandarasi mmoja anaitwa sasa hivi ni marehemu, ni Sirilo. Huyo Sirilo akaja na kikosi chake cha kina Barnaba Shindika na wenzake. Ujenzi ukaanza mara moja na hawakukawia, nyumba ya kanisa ikawa imeisha.
Kwa hiyo ilichukua kama mwaka mmoja au miaka miwili.
Ilichukua kama miaka miwili hivi.
Na hela za ujenzi wa kanisa hilo zilitoka wapi? Ni waumini mlikuwa mnachanga, ule padri misionari wa Afrika Black Moren labda alisaidia saidia?
Waumini tuliambiwa kwamba tutoe 200,000. Hizo 200,000 zilikuwa ngumu kweli kuzipata. Tukaonaje, sasa hizi 200,000 ni ngumu kuzipata. Basi padri akatushauri, si hili nyumba liuzeni tu.
Lile kanisa ambalo mlikuwa mnazalia sasa wakati huo kabla hamjahamia hapa.
Tukaliuza sasa, zile zikapatikana tena zaidi. Tukaja sasa ujenzi ukaanza mara moja. Tulianzia 250,000. Kwa kuuza lile jengo ambalo tulikuwa tunasalia huko
Ambalo tumeliona kule chini Misasi chini.
Misasi chini. Ndio sasa ujenzi ukaanza mara moja. Au kukawia kukamilika. Lakini kabla ya kuanza ujenzi tulilipanda kwanza miti hili eneo. Tukawa tunapeana zamu kulinda ile miti ili watu wenye mifugo wasipitishe humu. Na kweli tulifaulu, miti ikakua na ujenzi ukafanyika. Sasa kanisa lilipokamilika, kwa kutoa ile nani, kwa kutoa ile ahadi ya kwamba itakuwa communal center, akaja fundi mmoja Buruda kutoka Nyegezi, akaja kuweka nani tuseme pazia
Kanisani mule ndani.
mule ndani kufunika kule patakatifu. Alipoaliweka sasa tulijaribu kuwa tunaruhusu mikutano ya aina yoyote ile, lakini baadaye tukaona kwamba haiwezekani. Humu kuna tabernakulo, watu wanakuja kupiga mayowe humu kwa mambo ya kidunia. Haiwezekani kuchanganya mambo ya kimungu na mambo ya kidunia. Tukakataa sasa kwamba huu ulikuwa sio ukumbi, huu tulijenga kwa niaba ya kwamba tunajenga kanisa. Ndio hilo sasa pazia likatolewa. Lakini baada ya kutolewa hatukuona tena mambo mengine yanatufuata mpaka wa leo. Ndio kanisa ambalo mnaliona sasa,
Asante sana. Kumbe padre alipoona kwamba akisema atajenga kanisa hawatampa eneo, akasema
na hatungepewa mwisho vingegawiwa tu watu, hili likiwanja lingegawiwa watu, tungekosa mahali pa kujenga kanisa.
Kwa hiyo akasema basi tufanye iwe community center, na mwanzoni kanisa likagawanywa sehemu mbili kwa kuweka pazia ili patakatifu pasionekane, alafu sehemu nyingine wakawa wanafanyia mikutano inapobidi, mpaka mliposema sasa hatuwezi kuendelea kufanyia kanisani.
Mikutano.
Basi mzee Longino, nikushukuru sana kwa historia hiyo nzuri kabisa. Natumai na wewe ulishiriki kupanda miti hii ambayo sasa hivi ndio tumekaa chini yake, kumbe mlihangaika kuipanda.
Asante Faza. Mimi nilikuwa katekista mchanga, nilikuwa nalelewa na Paulo Suka.
Aha.
Nilikuwa sijawa katekista kamili, lakini mambo yote nilikuwa na yaratibu, kufundisha walangwa nini hapa hapa.
Hapa hapa.
Hao unaowaona waumini karibu robo tatu ya waumini wametoka mikononi mwangu.
Basi kwa kweli tunakushukuru sana kwa historia hiyo nzuri kabisa ya parokia yetu ya Misasi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Kuna nyumba hapa ya mapadri ambayo imeanza kujengwa siku nyingi sana. Labda unaweza ukatupatia kidogo historia yake, ilikuwaje, pengine ujenzi wake ulifanyikaje?
Kwa kweli ujenzi wa nyumba hii tuliyokuwa tumekaa kwenye kikao chetu cha halmashauri ya kipindi kile, tuliamua kwamba tulipanue lile kanisa tulisogeze huko. Lakini Padri Madili akasema kwamba haya makanisa hayapanuliwi na waumini.
Alivyoeleza akasema kwamba labda tufanye kitu kingine, tujenge nyumba ya mapadri. Basi wazo hilo tukawa kweli nalo. Sasa tukawa tumetafuta njia ya kuwa tuna kila jumuiya ikipata zamu inaleta mifuko ya sementi miwili kipindi kile.
Hapo tunazungumzia mwaka 2006 2007.
2006 tunafyatua matofali. Basi tukafanya kaharambee kipindi kile, tukapata shilingi kama milioni 3 hivi na 600,000, tukazipeleka benki. Basi mwaka huo wote tukaanza kusomba mawe kufuatana na zile pesa. Tukaleta mafundi wakaanza kuchimba, wakachimba huku tukisomba mawe. Tulisomba tripu 10 kutoka nani kule Ikoma huko za mawe. Tukaanza kujenga msingi. Tukamaliza msingi, tukaanza sasa kujenga boma. Mimi tulijenga hili boma la nyumba ya mapadri mpaka kwenye nani? Kwenye renta ya pili. Basi nikawa mimi nimeishia hapo kwenye renta ya pili. Kachukua uongozi mwingine.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme wakati mnaanza padri aliyekuwa anahusika alikuwa ni Padri Andrea Madre. Huyu Padri Andrea
Aliondoka maana alibugua, unasikia alishika ugonjwa akawa mnaugua. Akashindwa, mwisho akaja Makungu ndio tukaendelea naye.
Aha, kwa hiyo alipougua Father Andrea Madre, na mimi nakumbuka nilimuona pia akiwa Buhingo hapa.
Alikuwa anaugua mara kwa
Basi akaondoka na hivyo akaja Padri Richard Makungu ndo akaendeleza mpaka bila shaka mkakamilisha na
ndio. Tukakamilisha mpaka kwenye renta hapo.
Kwa jina naitwa Priska Tobias Ngodoki, ni katibu
wa parokia teule ya Misasi.
wa parokia teule ya Misasi.
Ndio.
Nimeanza kazi ya ukatibu tangu mwaka 2013. Nilikuta nyumba ya mapadri ikiwa kwenye hatua ya finishing, ukamilishaji. Paroko wangu alikuwa Father Sebastiani Kanyerere,
Ambao sasa ni paroko wa parokia ya Bugando Mlimani.
ambaye sasa ni wa Mlimani. Kipindi hicho Father Mkama ndo alikuwa msaidizi wake, wewe hapo ulikuwa msaidizi wake.
Ndio.
Ulikuta hiyo nyumba iko kwenye hiyo hatua ya kukamilisha.
Na mimi nakumbuka kwamba nilifika Buhingo hapa kama paroko msaidizi mwaka 2018 tarehe 2 Januari, alafu nikaondoka 2021.
Ndio. 21.
Ndio nilianza na Father Kanyerere kama paroko msaidizi na baadaye kama paroko. Ndio.
Sawa sawa. Kipindi hicho sasa ndo tulianza kupambana na wewe, kama unakumbuka, kukamilisha hii nyumba ya mapadri. Ulikuja ukakuta hamna kitanda, hamna madirisha, tukaanza kupambana na wewe sasa kutafuta hela kwa waumini na kwa wafadhili mbalimbali. Nafikiri unakumbuka.
Nakumbuka kabisa vizuri.
Tumepambana nayo mpaka tukaweka milango, tukaweka vigae, tukabakiza baadhi ya choo tu kukamilisha. Tukamaliza ile sitting room kuweka vigae, tukaweka bodi mpaka hatua ya mwisho. Sasa wewe ulimalizia kujenga jiko
Ili la nje.
la nje. Ulisema upambane umalize ili utuachie kazi tu ya kupaua. Ukawa umeondoka ukaacha hatua ya kupaua, ila boma lote ulimaliza we mwenyewe. Sema namaliza naenda shule ili anayekuja naye sasa aje aendeleze, nikiondoka kabla sijakamilisha halitakamilika.
Na nakumbuka kama sijasahau vizuri, wakati ule tulisema kwamba ili kuwatia waumini moyo wa kuimalizia nyumba ya mapadri ni vizuri padri akaanza kulala hata kabla haijakamilika.
Nakumbuka na hiyo siku nakumbuka mimi ndio nilikuletea godoro. Ukalala chini, kakuletea neti, ukasema upambane ulale ili waumini waone machungu yako ulionayo ili nyumba hiyo iweze kukamilika.
Na kwenye madirisha tuliweka mabati ili mvua isipite, kwa sababu yalikuwa tu ni yale magrili bila chochote.
Tuliweka mabati. Tukaweka bati tu kufunika ile hali ya upepo na nini isiingie humo ndani. Baada ya hapo sasa wewe uliondoka ukaenda shule ukamwacha Lwelamila. Tulibaki na Lwelamila, tukaanza hatua ya kutafuta sasa. Tulianza kutafuta harambee ili tuweze kupaua hilo jiko. Tulifanya harambee hapa kanisani tukapata kama milioni 3 na kitu kama sikosei. Tukanunua bati tukapaua. Tulipomaliza kupaua na baadhi ya madirisha mengine yalikuwa hayapo tukaweka.
Baadaye sasa tukawa naye mpaka alivyokuja Father Kazimiri, amekuta tumebakiza sehemu ndogo ya kukamilisha nyumba, kuweka mabomba. Yeye ameweka mabomba, ameweka milango hiyo ya drill ambayo ipo sasa kwenye jiko, na mpaka sasa ujenzi unaendelea, bado wanafanya finishing kwenye jiko. Kwa hiyo jiko hapo wanakamilisha kama ulivyoona, na rangi amepaka Father Kazimiri, na huu uzio sasa Father Kazimiri ndio bado anaendelea kupambana nao.
Aha. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni shughuli pevu, haikuwa shughuli ya kawaida, lakini basi kwa majitoleo yenu mnaona kwamba tulianza kweli katika mazingira magumu baada ya kazi kubwa sana aliyokuwa amefanya Father Richard Makungu mpaka kuhakikisha kwamba nyumba yetu imefika mahali pazuri, na mengine basi kwa jitihada zenu nyie viongozi na kwa michango mbalimbali tukaweza kukamilisha hii nyumba. Mpenzi msikilizaji, kwa kweli nyumba hii imejengwa kwa, tuseme imejengwa au imekamilishwa kwa michango mingi. Nakumbuka pindi fulani tulikuwa tuna mchango tulikuwa tunaita nguvu ya buku.
Ndio.
Tukiwa hapa kwamba walau kila muumini kila atoe shilingi 1000 kwa ajili ya ujenzi wa kumalizia nyumba yetu ya mapadri hapa.
Atoe shilingi 1000.
Basi sasa, mpenzi msikilizaji, labda nikupitisha haraka haraka nyumba yetu tuweze kuiona na mazingira yake. Alafu basi tutaendelea na sehemu inayofuata. Karibuni sana tuweze kutazama nyumba yetu ya mapadri Misasi ambayo inaendelea kukamilishwa taratibu kwa ajili ya maandalizi ya uzinduzi tarehe 8 mwezi wa 8. Nikushukuru sana Mama Priska Ngodoki kwa kazi kubwa. Mama huyu amekuwa katibu wa kigango hiki kwa muda mrefu sana.
Awamu tatu.
Awamu tatu, na kwa kweli ni mama ambaye hachoki. Ukimwambia mama leo tutembee kwa nyumba kwa nyumba kutafuta pesa, mama huyu anaacha kazi yake ya ushonaji, tunaongozana mguu kwa mguu mpaka kwenye nyumba za watu kutafuta pesa. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana. Na usikate moyo na uzidi kuendelea na kazi hiyo mpaka Mwenyezi Mungu atakaposema sasa mwanangu imetosha.
Amina baba, nakushukuru pia na wewe. Utakapozumalika.
Utakapozumalika. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umefuatilia vizuri na kwa umakini sana historia ya parokia hii ya Misasi inayozinduliwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Kumbe sisi kama idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Mwanza tunawakaribisha sana waumini wa parokia zote za Jimbo Kuu la Mwanza kuweza kufika siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 8/8/2025 kuweza kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa parokia. Lakini tunawashukuru wale wote ambao wamesaidia kuifikisha parokia hii mpaka ilipofika, mapadri wote ambao wamefanya kazi katika parokia hii ya Misasi, bila kuwasahau akina Father Andrea Madre, Richard Makungu, Sebastian Kanyerere, George Nzungu, basi wote hao tunawashukuru sana, na pia tunawashukuru waumini kwa majitoleo yao, kwa michango yao ambayo inawezesha mpaka leo Misasi kuonekana kama ilivyo. Kumbe kwa wale ambao watapenda kushiriki katika tukio la uzinduzi wa parokia hii siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 8, wanaotokea mjini kumbe wataondoka na magari yao moja kwa moja mpaka eneo linaitwa Mwanangwa. Unakuwa umepita Misungwi, wilaya ya Misungwi, kama unaelekea Shinyanga unakuwa umeshapita Misungwi mjini, unatembea kidogo utakutana na barabara inaitwa Mwanangwa au njia panda wanaita ya Misasi. Basi shika barabara hiyo mpaka senta kubwa ya kwanza utakayokutana nayo ndio parokia ya Misasi. Kadhalika na wale wanaotokea njia ya Shinyanga kuja Mwanza pia wakija watakapovuka eneo la Mabuki mbele tu kidogo, akitembea tu watakutana na sehemu njia panda ya Mwanangwa. Kushoto wataona barabara ya vumbi itawafikisha moja kwa moja mpaka kwenye senta inaitwa Misasi. Basi karibuni sana, tujumuike pamoja katika tukio hili la kijimbo na tujifunze kutoka kwao, na shukrani nyingi sana ziwaendee waandaaji wa simulizi hili kuhusu parokia hii ya Misasi. Mimi ni Padri Kevin Mkama, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Mwanza, na nyuma yangu kwenye kameramani aliyejificha ni Alfred Mbonye ambaye amefanikisha kuchukua picha mbalimbali na video kwa ajili ya kuwaletea simulizi la parokia hii ya Misasi. Karibuni sana Ijumaa, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tukutane kama familia ya Mungu inayojali na kuwajibika. Karibuni sana.